Anahesabiwa kuwa rafiki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anahesabiwa kuwa rafiki wa Mungu, anahesabiwa kuwa kwa sababu ya uelekevu aliyokuwa nao. Hakuna uwezekano wa sisi kuwa rafiki wa huyo Yesu tunayemtafuta kama hatutakuwa wenye imani. Maandiko yanasema tutamuona Mungu kwa, tutamuonaje Mungu? Mungu tutamuonaje? Si kwa imani? Kwa imani tutamuona Mungu. Imani ni nini? Imani ni matendo. Kwa tutamuona Mungu kwa njia ya matendo. Kadri tunavyoagizwa fanya hiki, kafanye kile. Unapokwenda kutenda ndiko unakomuona Mungu. Ndiko tunakwenda kujenga urafiki na Mungu. Lakini hakuna urafiki na Mungu usioambatana na matendo. Ibrahimu alihesabiwa kuwa na haki na hivyo akaitwa rafiki wa Mungu. Sio rafiki wa Mungu kwa sababu aliamini tu Mungu, kwa sababu alitenda kila ambacho Mungu alitaka atende. Mpendwa, rafiki, mimi ninavyoelewa ni tofauti sana huenda na tafsiri ulionayo wewe ya rafiki. Mimi ninavyomfahamu rafiki, rafiki ni mtu wa karibu sana, wa karibu sana, ambaye unajikuta karibu kila kilicho ndani ya moyo wako yeye anajua. Kila kilicho ndani ya moyo wako yeye, rafiki kabisa kabisa. Kuna wakati hata akikuona anaweza kujua unawaza nini.
Kweli.
Kwa nini? Kwa sababu mnashare vitu vingi, kwa hata mawazo yenu yatakuwa yanafanana. Ndio maana kuna wakati anaweza akaa hajaomba, yaani kuna kitu anahitaji ukakuta tu ni kama anafikiri kufanya kitu fulani, afu ukajua wewe anataka Biblia, unasogeza unamletea. Hajasema naomba Ndivyo walivyo marafiki.
Biblia. Naam.
Kuwa rafiki wa Mungu ni kujua yale Mungu ambaye ametaka tufanye. Wakati mwingine hata kabla yeye hajataka ufanye wakati huo, lakini tujitume sisi kwenda kufanya, kwamba najua nikifanya hivi Mungu lazima atafurahi. Si rafiki yako unaujua moyo wake? Unajua Yesu huwa anafurahishwa ni kwamba nikifanya hiki atafurahi. Lakini sisi sivyo tulivyo. Sisi si watu ambao tunawaza kumfurahisha mpaka ifike saa ambayo yeye anajua unataka kumfurahisha. Hatuna surprise kwa rafiki huyo tunayemtaka. Yaani kwa sababu sisi saa ya kumfurahisha ni saa ya ibada. Yaani ikifika saa ya ibada ndio unayo plani kwamba leo Mungu lazima nimfurahishe, lakini huna wakati ambao wewe binafsi unafikiri kufanya kitu ambacho Mungu utamfurahisha.
Naam, kweli baba.
Rafiki, kuna wakati unamfanyia surprise.
Naam.
Yaani pasipo yeye kutarajia, unajua Isaac anapendaga nikakoka. Basi mshika tu kakoka pasipo yeye kujua umemsogezea kakoka aka hapo. Basi unakuta moyo wa Isaac umechangamka. Kwa nini?
Linaonekana jino la mbali.
Umemfanyia surprise.
Naam.
Ndivyo ulivyo rafiki.
Kweli.
Mungu kuwa rafiki. Si tuko mbali sana, lakini anatamani kuwa na watu wa aina ambao kuna wakati anawaza kwamba nikifanya hiki nahisi Mungu atafurahi.
Naam.
Kwa mimi kufanya hivi nahisi Mungu atafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kufurahi sio tu kwa sababu utakuwa unajua Mungu mbinguni. Nishakwambia watu wa Mungu wataonesha wamefurahi, na nilishukuru sana kwa sababu baba Jumapili pia aligusa eneo hili. Watu wa Mungu wanaonekana kabisa kwamba wamefurahi.
Naam.
Lakini wewe lengo lako lilikuwa ni kumsurprise nani? Wapo ngoja nikwambie. Hivi jaribu kufikiri kwamba rafiki yako huyu Yesu rafiki yako, umeamua kumsurprise hata kama ni kwenye ibada ya leo. Unasema leo lazima nikamsurprise Yesu. Hivi wewe utakapokuwa umeamua kumsurprise huyo Yesu humu ndani kwenye ibada, hivi watakaofurahi ni nani?
Sisi wenyewe.
Ni sisi.
Kweli.
Yaani kuna wakati